Umekuja na jema, tuingie ndani tuzungumze tuyamalize.
Mimi leo nimekuja na jema, alafu sitaki ukorofi, sitaki kitu chochote. Na ukilibishia hili wewe, ama hakika wewe ndio mkorofi. Hata siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakapotufufua hilo nitakuwa nina malalamiko nalo.
Sasa kwa nini hutaki kuingia ndani?
Mimi nataka tuzungumze tu hapa hapa, tukimalizana naendelea na shughuli zangu, kwani mpaka niingie ndani bwana?
Wewe umekuja na shari wewe.
Sikuja na shari, nimekuja peke yangu, sikuja na shari, sikuja na kitu chochote.
Sasa kama umekuja peke yako na hujaja na shari, kwa nini tusingie ndani tukazungumza tukayamaliza bwana?
Ndio maana nataka tuzungumze kwa amani,
Tangu lini? Sio kwa amani, hapa ni kwangu.
au sio?
Eh, ndio.
Mwanangu yupo hayupo?
Sasa kama unataka kujua ile tuingie ndani.
Bwana, nimekuambia ndani sikii, kwa nini unanilazimisha bwana? Uje kunipa kesi nyingine? Mimi na tuelewani bwana. Hauna ushikaji wowote wa kujifanya kwamba unanikarimu niingie ndani kwamba labda kuna kitu chochote cha maana. Tumalize juu juu bwana, usitaki kuleta habari zako hizo.
Ametoka kidogo.
Lakini yuko hapa sasa hivi.
Yupo hapa ndio.
Mimi nimekaa nimefikiria, nikaona hii ni damu yangu. Sitakiwi kutupa damu yangu kwa kitu chochote. Alafu nilichokifata leo unipe mwanangu nikakae naye nihangaike naye mwenyewe, kama masuala ya kujifungua niitwe babu, ni nyumbani kwangu sasa hivi.
Hii mama, maajabu la. Huyu mtoto hapa umchukui. Kwa sababu wewe kwa mdomo wako ulisema kwamba unamtaka huyu mtoto umuozeshe yule mjinga ambaye amempa huo ujauzito kwa kumbaka. Sasa baba mwenye akili zake kweli kuna kesi kubwa inaendelea, alafu uchukue mwanao uende ukamuozeshe tena kwa huyo mtu. Hiyo ina make sense?
Wewe sikia nikwambie sasa. Mimi ninachokitaka sio kwa ajili ya kwenda kumuozesha, naenda kukaa naye tu mwanangu.
Sasa huyu hapo wewe umchukue. Na hata kama akitoka basi ili swala tayari ishalimaliza. Kwa sababu mshtakiwa mtuhumiwa bado yupo hai. Napambana naye yule bwana mpaka afungwe, kesi kishaisha tayari, wewe ndio unakuja kumchukua kama unataka mjukuu na nini, tushamaliza uenda naye.
Alafu wewe mwanangu, mbona unaniingilia sana kwenye familia yangu?
Nimekuingilia sehemu gani hebu niambie?
Mtoto kwa nini unang'ang'ania? Nimezaa na wewe, wewe ndo mamake.
Mamake si yupo, mamake ndo mwenye uchungu, wewe una uchungu sana, wewe si una mkeo huko, tulie.
Sina uchungu wakati mtoto katoka kwenye mfupa wangu.
Una maumivu wewe.
Sina maumivu, mtoto kakaa kwangu.
Sasa wewe utakubali vipi mtu akaolewa tena huko?
Nimekwambia nataka kuolewa.
Eh bwana, ondoka basi.
Eh bwana, sio mimi nataka mwanangu nikaamua mwenyewe cha kufanya nifanye. Tena usitake kujifanya kuleta ujinga ujinga wako.
Kwambia mtu aondoke.
Huo ujinga ujinga wako unaotaka kuleta siogopi. Tafuta mwanangu kokote alipo, kama ni mwanangu kumchukua na mchukua, na uniambie kitu chochote kifanya. Umeoko mbele mbele. Una sukuma.
Wewe hatuna kusindikiza kwako.
Ha? Ah, twende.